Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ikiwa mechi za mzunguko wa 21 zimeanza kuchezwa katika viunga tofauti tofauti. Ligi kuu msimu huu inavutia kweli kweli, ni ya moto kweli kweli kwa jinsi ambavyo vilabu vinapeana upinzani. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unavutiwa na jinsi ligi kuu kwa sasa inavyoendelea, like video yetu, alafu sasa tunakuacha na swali. Jinsi ya kujibu swali hili, nenda kwenye comment katoe majibu yako na utakuwa umetisha muda wetu kinoma noma. Fahamu tunakuuliza swali hili. Je, jinsi ligi inavyokwenda kwa sasa, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuubeba ubingwa msimu huu? Sasa tuachane na hilo, turudi kunako msimamo jinsi ambavyo unaakisi kwa sasa. Klabu inayoburuza mkia, yani nafasi ya 16 ni Kengold Football Club kutokea Mbeya. Kengold wamecheza mechi 21 na alama 14. Nafasi ya 15 ni Kagera Sugar, wanasupa Nkurukumbi kutokea mkoani Kagera. Kagera wamecheza mechi 21 na alama 15. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons kutokea Mbeya. Prisons wamecheza mechi 21 na alama 18. Nafasi ya 13 ni Namungo Football Club kutokea Lindi. Namungo wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 13. Nafasi ya 12 ni Fountain Gate kutokea Manyara. Fountain Gate wamecheza mechi 21 na alama 22. Nafasi ya 11 ni Pamba Jiji kutokea Mwanza. Pamba Jiji wamecheza mechi 21 na alama 22. Nafasi ya 10 KMC ama Kino Boys, ambapo KMC tunaona walianza vizuri ligi, lakini kwa sasa hapo katika ile performance yao watu wengi waliozoea kuiona. KMC wamecheza mechi 21 na alama 23. Nafasi ya 9 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma. Mashujaa wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 23. Na nafasi ya 8 ni Coastal Union wanamangushia kutokea Tanga. Coastal wamecheza mechi 20 na alama 23. Katika nafasi ya 7 Dodoma Jiji ama timu ya Dodoma kutokea mkoani Dodoma. Dodoma wamecheza mechi 20 na alama 26. Nafasi ya 6 ni JKT Tanzania kutokea Pwani Dar es Salaam. JKT wamecheza michezo 21 wakiwa na alama 26. Nafasi ya 5 ni Tabora United, ambapo Tabora wamecheza michezo 21 wakiwa na alama 34. Sasa ngoja tukaitazame top 4 kwa sababu hapa ndipo ambapo kimbembe kilipo, kwa sababu vilabu vingi vinawania ubingwa hapa. Sasa katika top 4 mpaka sasa anaye kamata nafasi ya 4 ni Singida Black Stars kutokea mkoani Singida. Singida wakiwa wamecheza mechi 21, wameshinda mechi 11, sare michezo mitano na kupoteza michezo mitano. Singida Black Stars wamefunga mabao 28 na kuruhusu mabao 19. Kiufupi goal difference wana faida ya mabao 9 wakiwa na alama 38 katika nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Katika nafasi ya 3 wapo Azam Football Club kutokea Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi 20 wakiwa wameshinda mechi 13, sare mechi 4 na kupoteza michezo mitatu. Azam wamefunga mabao 29 na kuruhusu mabao 9 wakiwa na alama 43 katika nafasi ya 3 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Katika nafasi ya pili yuko Simba Sports Club, ambapo Simba amecheza idadi ya mechi chache kuliko timu yote ile. Simba wakicheza mechi 19, katika mechi zao 19 wameshinda mechi 16 wakitoa sare mechi 2 na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 41 na kuruhusu mabao 6 wakiwa na alama 50 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na anaongoza ligi kuu Tanzania bara ni bingwa mtetezi Yanga, ambaye siku ya leo ametoka kutoa dozi kubwa pale katika mkoa wa Kigoma dhidi ya Mashujaa kuifunga bao 5-0. Yanga yupo kileleni akiwa amecheza mechi 21, ameshinda mechi 18, sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Yanga Africans amefunga mabao 55 na kuruhusu mabao 9 akiwa na alama 55 katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Young Africans ndiye ambaye anaongoza ligi. Kwa hiyo hebu tujibu swali letu tena, mdau wa nguvu, kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona itaubeba ubingwa msimu huu?